MCL Digital.
Chadema Taifa ameeleza kwa ufasaha kabisa kwamba tunatoa wito kwa Watanzania wajiandae kwa maelekezo yeyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa viongozi wa vyama vya siasa, sisi hapa na wengine ambao hawakutuma uwakilishi hapa, na pia na makundi mengine ya kijamii. Kwa hiyo kujibu swali ambalo dada ameuliza hapa ni kwamba Watanzania watege masikio. Viongozi tunaendelea na mashauriano na muda mwafaka tutawapa maelekezo ya hatua ambazo tutakwenda kuchukua. Muhimu ifahamike kwamba hatutakubali kuendelea kupigwa tu. Kwa miaka 4 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kujiona kana kwamba haiwezi kujibiwa kwa yote inayoyafanya dhidi ya vyama vya upinzani, dhidi ya wananchi, na kila kundi la jamii limeathirika.
Na baada ya wao kurudisha zile fomu wakawakata wote. Sasa sisi tulikuwa na kila sababu ya kusema kwamba uchaguzi huu hatuwezi kushiriki. Haya maneno ya CCM yaache tu, kwa sababu CCM ni watu wanasema tu, wanalopoka wanapotua. Kama vile Polepole siwezi kukaa nikabishana naye mimi yeye, kwa sababu yeye anajifanya kila upande yupo yeye. Kwa hiyo ni mtu wa kumdharau na ni mpuuzi, sina haja ya kuongea naye sana.
Baada ya vyama vyetu kujitoa, hatukuwasilisha ratiba za kampeni na hivyo hatupo kwenye ratiba hiyo. Msimamo wa vyama vyetu. Hii ndio mwisho sasa. Tunahitimisha kwa kutoa msimamo wa vyama vyetu. Kwanza, hatutashiriki kwa vyovyote. Hatutashiriki kwa vyovyote vile kwenye kampeni na uchaguzi huu unaoenda kinyume na kanuni za uchaguzi, na hivyo tunawataka wanachama, wafuasi na wapenda amani wote katika taifa letu kutoshiriki katika kampeni na kinachoitwa uchaguzi. Pili, uchaguzi huu ufutwe na mchakato wake uanze upya kwa mustakabali wa amani ya taifa letu. Tatu, tunaotoa wito kwa umma wa Tanzania ujiandae kwa maelekezo yoyote yatakayotolewa baada ya mashauriano yanayoendelea miongoni mwa vyama na makundi mengine ya kijamii. Tumetambua kauli na wito uliotolewa na baadhi ya viongozi wastaafu na viongozi wa dini nchini, hivyo tunawaomba wachukue hatua za kuingilia kati mapema kuinusuru amani ya taifa letu. Tamko hili limetolewa leo tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.